Hii ni sehemu ya visa mikasa, na haya ni maajabu tena mzee Rajabu. Huyu ni Bwana Msuli Kheri Juma, mkazi wa Mfenesini Unguja. Yeye ni mfugaji. Hapa amelazimika kutumia kombe ili ng'ombe wake apate mimba. Ilikuwaje mpaka akafikia hatua hiyo? Anaanza kueleza alivyoanza harakati zake za ufugaji.
Nimepewa ng'ombe mmoja nikaanza kufuga. Baada ya kusha kufuga nikazalisha, baada ya kusha kuzalisha nikarejesha kwao koo, akabakisha mmoja wa kwangu. Baada ya kubakisha mmoja wa kwangu nikazalisha zalisha hivyo hivyo, ikawa naona bado mambo hayako sawa. Baada ya kuwa mambo hayako sawa, nikamwita dokta, kumuita dokta akamtia mkono akasema kwamba uzazi wake anao, lakini ikawa bado ng'ombe hashiki mimba.
Bwana huyu ni fundi wa ujenzi, lakini pia ni mfugaji wa ng'ombe, na hapa ameeleza kisa mkasa kwa mifugo yake hasa ng'ombe, na moja kati ya ng'ombe ambaye alifungwa kimazingara, ambaye kwa sasa mara baada ya kutumia kombe amepata mimba.
Mtaalamu wa Uswahilini ndo akanipa kombe, nikaenda kwa wataalamu nikapata kombe, nikawatilia kwenye maji, alhamdulillah, nikatumia kama wiki, ng'ombe kashika mimba. Nikamwita mtaalamu akaja akamtia mkono akanambia kwamba ng'ombe kashika mimba.
Kutokana na wizi wa ng'ombe hasa madume, Bwana Msuli ameamua kutenga chumba maalum ndani ya nyumba yake kuwalaza ng'ombe hasa au madume, kama unavyoshuhudia chumba kilivyo, na ndio chumba ambacho kinatumika kulaza ng'ombe hao.
Nikawa na ng'ombe dume akaibiwa. Baada ya kusha kuibiwa nikatafuta mwingine, baada ya kusha kutafuta mwingine baada ya kupata mwingine nikawa naweka ndani, nalaza ndani. Baada ya kusha kulaza ndani tena, ikifika asubuhi nawatoa, nazoa mavi, naenda kuwafunga. Ikifika jioni hivyo hivyo narejesha ndani, siku zinakwenda. Na ng'ombe dume ana thamani zaidi ya jike. Ng'ombe dume ana thamani kwa sababu kisha kuibiwa watu wanaenda kuchinja, wanapata pesa. Ng'ombe dume sio kufuga sana wizi wanavyofanya. Ng'ombe dume ananisaidia kwamba kwa harakati za kufanya maisha, kutafuta riski, kuwatafutia majani ya ng'ombe wa bandani.
Ni visa mikasa tu kupitia Zinjibar Online TV. Usikose kufuatilia mikasa mingine kupitia hapa hapa Zinjibar Online TV. Lakini je, inakubalika ng'ombe kutumia kombe na kufanywa kisomo kwa sababu tu ya husda ama vifungo? Usikose kufuatilia sehemu ya pili tupate ufafanuzi katika hili, na hasa kutoka kwa mashehe mbalimbali.